Kilwa washai kumpiga kitu kibaya hadi Mjerumani, alafu Mjerumani mpaka leo anadanganya, hasemi ukweli. By the way, kwenye ile story ya jana nimeona kuna comments kadhaa zinasema Balozi Mchumo bado yupo hai. So nyinyi watu ambao mnasema Balozi Mchumo bado yuko hai, naomba mtupe update, nini kilitokea mpaka akashindwa kuendelea na mchakato wa uchaguzi na kwa nini hatumsikii tena kwenye siasa zinazoendelea Kilwa. Sasa kitu hiki hapa, kuna mwaka mimi nilienda kutembea Kilwa. Kuna rafiki wa mamangu mmoja alikuwa anataka kufanya project yake, ila akawa anapata ugumu kutoka kwa wazee wa kijiji ambacho yanatokea, kijiji cha Nandete kwenye hiyo eneo ya Kipatimu. Na ndo nimeshangaa jana mmesema Kipatimu ndo uchawi upo Konki Master. Mimi nimekaa Kipatimu jamani siku 7, walinipokea vizuri, walinikarimu vizuri sana mpaka nikarudi ndani nimenenepa. Sikujisikia hata nimeenda shamba kufanya kazi. Wale mimi mdadisi, sipendi kwenda kutembea sehemu afu niondoke kimya kimya. Kauzalendo kangu waga kananikereketa, yeye nakuwa anataka kujua. Ile sehemu niliyofika mimi ardhi ina rutuba, kila kitu kinastawi. Ni sehemu ambayo inafaa hata kujenga hotel. Minazi iliyoko hapo, yani wao wanakula madafu, yani kama sijui ni nini yani. Unampa tu mtoto shilingi 200, anakwea juu ya minazi tena anafurahi, anaenda kuambia na wenzake kwamba yule dada akikuita anakupa hela. Na pia kule hawana matumizi mengi na hela, kwa sababu karibia kila kitu wanakilima. So nafikiri ni vitunguu swaumu, mafuta ya kula, hivyo ndio vitu ambavyo wao wananunua. Na kijiji cha Nandete pia hawapo karibu na bahari, kwa hiyo samaki pia ni adimu, ila vitu vingine vyote tena kule hadi wapo karibu na hifadhi ya wanyama, kwa hiyo hata nyama pori unaweza ukapata. Basi huyo mzee nikamuuliza hii sehemu ilivyo nzuri hivi mbona mpate wawekezaji? Akasema kama unavyoona barabara hakuna. Nikamwambia lakini pia wana yale mawe kama ya Mwanza, kwa hiyo ni sehemu ambayo kutengeneza barabara ni kipengele kidogo. Nikauliza lakini na hali ya hii milima mlio nayo, milima yenye mawe, na staajabu hata mpunga unaota. Akasema mpunga unaota tu wenyewe hivyo, tunapanda bila hata kuweka mbolea unaota. Nikamwambia kweli? Eh, huku ukiweka mbolea vitu havioti. Nikashangaa. Sasa ndo naelewa, sije kwa mizimu yao haitaki mbolea kwenye mazao yao, na vitu vyao kila ni very delicious, kuanzia ugali wao, wali wao, nyanya zao, yani vinanukia. Long story short, akanipandisha kwa juu kidogo kutoka kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimefikia nyumba sijui ya mtendaji. Pembeni yake kuna pori, nyasi nyingi, ila kuna mnara. Ule mnara ulioko, mnara wenyewe mfupi yani size yangu sijui. Kwa juu kuna sanamu la mwanamke amejitwisha chungu, afu pembeni kuna majina. Title, sasa title yale majina inasoma wapambanaji wa vita ya Majimaji, mashujaa, something like that. And kwenye orodha mimi sasa sinamjua Kinjekitile, natafuta jina la Kinjekitile pale. Nashuka silioni. Nakuja kuliona sijui lipo kwenye namba 7 huko sijui 9, kitu kama hicho. Nikamuuliza yule baba, mbona jina la shujaa wenu, kiongozi wenu wa vita limekuwa namba 9? Kwa nini? Akaniambia jina la nani? Nikamwambia Kinjekitile. Kinjekitile ndo kiongozi? Kinjekitile hakuwa kiongozi. Nikamwambia oh, sasa hayo ndo mambo ninayopenda mimi. Kinjekitile alikuwa nani? Akaniambia Kinjekitile alikuwa tu mganga wa vijiji vya jirani. Tulimuita hapa aje kutusaidia kupambana vita. Nikamwambia hili eneo lilikuwa uwanja wa vita. Akasema sio uwanja, hapa ndipo vita ya Majimaji ilipoanzia. Niko wow, this is interesting. Nikamuuliza sasa mbona tunaambiwaga vita ya Majimaji ilipiganiwa Songea? Akasema Songea ilimalizikia. Wajerumani walianzisha hapa, tukawafurumusha wakakimbilia Songea. Niko na Songea ni kwetu hapo. Nipe hiyo chai. Ananimwagia sasa hiyo chai. Akaniambiaje? Pale kwa kuwa kila kitu kinastawi vile chenyewe bila mbolea. Wajerumani walipofika pale walipapenda zaidi kwa sababu ni sehemu ambayo wanaweza kulima pamba bila gharama. Kwa sababu huhitaji mbolea wala madawa. Kila kitu unachopanda kinastawi, kinazaa. So Wajerumani wakaanza kulima pamba pale. Sasa kutokana na ile issue ya ukoloni ilivyokuwa, watu wanavyopigwa, wanateswa, wale wazee wa Kilwa waliokuwa wanatumikishwa wakaona hii kitu haikai sawa. Haiwezekani watu waje kwenye eneo letu watuletee mazao yao ambayo hata sio chakula, alafu waanze kututesa ili tuwalimie mazao yao. Kwa hiyo wakaanza zile indirect resistance, kwa mfano kuchoma mbegu. Kwa hiyo Wajerumani wanaanza kupata stress, wanafikiri labda kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, ndio maana hapa pame, kumbe watu wanachoma na kukaanga mbegu. Sasa hawakuishia hapo, wakaanzaga siku zingine kwenye magala ya wale Wajerumani ya kuhifadhia zile pamba. Wale wazee siku wakaenda kuyatia moto. Walipotia moto, mateso yakazidi kwao kama adhabu.
Na walipoona mateso ya mazidi, wakasema a hapa sasa tumefika point ambayo inabidi tu tupigane. Kwa wakaanza kujenga vikao vyao vya kimkakati, wanapiganaje? Wao wana mikuki, wana silaha za jadi, Wajerumani wana mabunduki. Basi ndio nikaambiwa, unaona hilo jina la kwanza hapo, Ntabila. Nikaambia yeye hilo jina ni Ntabila na Upunda. Ntabila na Upunda ndo alikuwa kiongozi wa vita Majimaji. Nikamwambia oh, alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi hapa hapa na Ndete. Sanamu yake ndio hiyo. Nikamwambia Ntabila alikuwa mwanamke. Nikasema this is more interesting. Mbona kwenye historia hatuambiwi kiongozi wa vita Majimaji alikuwa mwanamke? Si unanifahamu? Basi akaniambia huyu Ntabila yeye. Nikamwambia kwa hiyo na yeye alikuwa askari? Akasema a a, Ntabila alikuwa mganga. Ntabila alikuwa mganga, mganga wa kienyeji. Yeye alitengeneza dawa, ile dawa anaiweka kwenye chungu, kile chungu amekikumbatia na kingine amejitwisha kichwani. Kilichopo kichwani kinawaka moto, alichokikumbatia mkononi anachota, anarusha hivi kile vitu vyake alivyochanganya, akirusha moto unawaka, Wajerumani wote wanaungua. Historia inatuambia. Kwa hiyo wao watu wa maeneo yale ya Kilwa wakawafukuza Wajerumani kwenye ile vita ya Majimaji kwa sababu ya Ntabila na Upunda. Alikuwa mama anashika chenga zake anawarushia. Woman of the match, vita ya Majimaji, Ntabila na Upunda, yeye na chungu chake. Kwa hiyo wale washika silaha za jadi wanakuwa nyuma yake. Tena nikamwambia alikuwa yeye anatangulia mbele kidogo. Kwa hiyo Wajerumani siku ya kwanza sasa ile mechi inaanza, yaani wamesogea, yaani hao wajinga, sisi tuko na silaha, wanamtuma mwanamke mmoja, mwanamke mmoja atafanya nini? Bibi akatoa vitu vyake kwenye chungu akarusha, moto ukawaka, wakaungua frontliners wote. Wakisogea tena wengine, anachota moto anarusha, wanaungua. Alafu ndo wale wenye mikuki wanaendelea kushambulia, wanawamalizia. Kwa hiyo Wajerumani walipigana hiyo vita ikawashinda, wakaanza kukimbia. Kwa katika kuwakimbiza ndo wakawa wanakimbilia na vijiji vingine, na katika kukimbilia vijiji vingine ndipo alipopatikana Kinjekitile Ngwale, naye alikuwa mganga kutoka kwenye kijiji kingine, ambako akatengeneza hiyo dawa yake ya maji, watu waseme maji maji wasife, lakini dawa yake haikufanya kazi. Ila Ntabila na Upunda alipambana hiyo vita mpaka Wajerumani walikimbilia Songea. Huko Songea walipofika ndiko ambako waliweza kufanya yale tuliyosimuliwa sasa darasani kwenye historia. Waliwapiga wazee wetu huko, wakawaua mpaka vita inakuja kuisha. Lakini nikauliza, je, Ntabila na Upunda hakufariki vitani? Kwa sababu akasema wengine wengi walifia vitani. Katikati yao pia kulikuwa kuna wasaliti ambao walianza kutoa siri zao. Nikasema Ntabila hatima yake ilikuwaje? Akasema Ntabila baadaye akawa wanted. Wajerumani wakawa wanamsearch Ntabila kwa sababu aliyetoa siri akawaambia kwamba Ntabila ni mchawi. Kwa hiyo wao wakawa wanamtafuta yule mwanamke mchawi wamchinje ili washinde vita, lakini Ntabila hakupatikana. Ntabila alikuwa analindwa kama Tanzanite inavyolindwa. Ntabila kafa akiwa mzee kwa raha zake, vita Majimaji imeisha siku nyingi. Hao ndo watu wa Kilwa, ndipo yalipojifarikia. Nikauliza, mikoba ya Ntabila na Upunda saizi anayo nani? Wakasema alikuwa ameshika akairithi mtoto wake wa kiume, baadaye akaja akarithi mjukuu wake. Ile mjukuu wake naye akawa mlevi mlevi na vile vitu havipendi mambo ya anasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina taarifa kamili nani atakuwa ameshikilia hiyo mikoba ya Ntabila lakini nikawaza kwamba kumbe kuna namna hawa watu wanajua kutumia utamaduni kupambania maslahi yao, especially maslahi ya pamoja ya taifa. So sijajua ni kwa nini Wizara ya Maliasili au serikali kwa ujumla hatuwezi kupata namna ya kuutilize watu kama kina Ntabila na Upunda, mtu ambaye ameshinda vita kwa kutumia chungu. I say.
Let's close this chapter. Hiki kitabu kinahusu mapenzi. Mapenzi ni zeshen, zeshen, zeshen bala. Tuongelee mambo ya msingi. Let's talk about education. Hapa nazungumzia mradi wa SEQUIP ambao umeenda kuwa mkombozi kwa watoto wa vijijini. Miaka ya zamani, mtoto wa kijijini akifaulu darasa la saba kwenda sekondari haimaanishi kwamba ametoboa. Kwa sababu gani? Shule zilikuwa mbali kiasi ambacho ili kufika huko shule mtandao wa simu utakata ghafla na Google Maps inachoka kabisa kukuelekeza. Watoto walikuwa wanatembea mpaka kilomita 10 wakinyeshewa na mvua, jua likiwachoma, Ili tu wafike darasani kupata elimu. Then boom, Rais Samia akaja na mradi wa SEQUIP, Secondary Education Quality Improvement Program, yani mradi wa kuinua na kuboresha elimu ya sekondari. SEQUIP inajenga shule mpya katika maeneo ambayo hayakuwa na shule kabisa, na as we speaking, shule mpya 231 tayari zimejengwa nchi nzima. Shule hizi zinakuja na madarasa 8 yanayowezesha wanafunzi kusoma bila msongamano. Shule hizi zinakuja na maabara 3 za masomo matatu tofauti kwenye kila shule, yani chemistry maabara yake, physics maabara yake, biology maabara yake. Si za kusimuliwa, zinaonekana. ICT rooms, watoto hawaandiki tena neno kompyuta au somo la kompyuta kwenye madaftari, bali wanabofya keyboards. Shule hizi zinakuja na maktaba iliyosheheni vitabu vilivyopangiliwa vizuri kabisa bila kurundikwa rundikwa. Shule hizi zinakuja na vyoo vya kisasa. Shule hizi zinakuja na majengo ya utawala yanayowezesha walimu kufanya kazi, lakini pia shule hizi zimeweza kufanya ongezeko la ajira za walimu. Wale watu waliosomea kada ya walimu sasa wameweza kupata ajira kupitia shule hizi 231 zilizoongezeka. Shule hizi zinakuja na mabweni kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kukaa kwenye mazingira ya elimu, especially watoto wa kike, ili kuwaepushia vikwazo na vishawishi vinavyoweza kuwapelekea kutokumaliza masomo yao. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kila shule kati ya hizi shule zina uwezo wa kubeba na kuhudumia wanafunzi 400 bila kubanana kama chips kwenye karai. Hakika mama ni mkombozi wa elimu vijijini. Amefanya ndoto ya shule bora kwenye vijiji kuwa halisi, na hii ndio reforms tunazozitaka. Sasa tukutane tena hapa next time nikuambie vitu gani vingine awamu ya 6 imevifanya na inaendelea kuvifanya. Bye.
Maisha yenyewe haya bwana, nikamtembelee mwanangu Side tu kaburini, ninunue hata majani naweza nikapata baraka walau. Maisha yashanishinda mimi namna hii.
Kwa.
Ah ah.
Kwa.
Mwanangu mwenyewe mwe.
Ah ah, jitu la mtumba mwe.
Familia yangu mwe.
Chafu yangu mwe.
Tulikuzikana suti mwe, mbona una nguo nyeupe mwe? Side umeuza nguo unaona? Sisi tumenunua suti kwa gharama bwana, tukuzike ndugu yetu. Umeenda kuuza na kuja na nguo nyeupe.
Mwanangu sijauza mwe. Nimemwazima Yuda mwe.
Kwa Yuda amekuwa chafu yako mwe. Awe
Yuda amekuwa damu yangu mwe.
Mwana wa mbinguni mwe.
Mwanangu wa mbinguni mwe.
Ushapata na washikaji mwe.
Wana kama wote mwe.
Lakini sasa Side, wewe tena Yuda amekuwa mwanao tangu lini ndugu yangu? Umefariki juzi tu Side. Ah we, hiyo mbaya bwana, sababu kule nani bwana?
Yuda mwanangu sana mwe.
Afu mbona utuli mwe, una hengi hengi mwe. Mimi unitishi Side, sijui kwambia mwenyewe nimepaga.
Na rosto ya kuka mwe. Maana kule kuka hakuna.
Ah, hiyo mbaya bwana Side awe. Sasa nikuulize kitu kimoja mwe.
Niambie mwe.
Umeniandalia makao mwe. Mimi mwenyewe nakufa muda wote Side nakuja.
Kule nafasi zimejaa mwe.
Na kuna sehemu ya kuchili mwe.
Huku huku.
Kuna teseka duniani na mbinguni.
Kazi unayo.
Sema usifanye hivi bwana Side, utachoka bwana. Bado mazungumzo marefu. Subiri kwambie kaushe bwana. Naweza kukugusa mwe. Au haushiki?
Sitaki shobo mwe.
Alafu mbona amekupiga mapola mengi mwe?
I say, wazazi sijui walikuwa wanafanyaje fanyaje mpaka tunakula hizo na kushiba. Awe kuhudumia familia kazi. Wewe. Mimi peke yangu tu mwenyewe hapa nashinda milo mitatu nashindwa kuifikia.
My lord, I wonder.
Awe vita yangu ya uchumi, awe mbaya sana. We, kila siku napigwa knockout, sitoboi. We. I say wazazi waheshimiwe bwana, mimi nakwambia. Kula yangu peke yangu yalishinda, lakini wazazi walikuwa tuhudumia watoto zaidi ya 7. I say sio kwa fanyaje wale wazee watu mpaka tunashiba. I say we uchumi, uchumi umeninyosha bwana, mimi nakwambia. Hiyo mbaya sana. We.
Mwenyezi Mungu anakupa mchumba mzuri, shetani anakudanganya ukague simu yake.
Mungu kakuletea wakwako wa maisha wa halali. Shetani anakotoka anakudanganya ukakague simu yake.
My lord, Eh?
We. Hakika mimi nakwambia hilo fungu la kukosa, mimi nakwambia hiyo. Hiyo mbaya hiyo. Shetani. Shetani hajawahi kuwa mtu mzuri.
Hiyo mbaya hiyo. Mimi nakwambia.
Namuomba Mungu amwepushe boyfriend wangu na umaskini kwa sababu anapambana. Ukiangalia maisha alikotoka, familia tulizotoka ni za hali ya chini, unajua. Kwa vile anavyopambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Yaani ni juhudi moja tosha ambayo sitamani hata maisha yake tena yawe katika hali ya chini. Natamani azidi kufanikiwa. Kwa hiyo namuomba sana Mungu amwepushe na umaskini.
Nimesikia huko mtaani kuwa wale wanafunzi waliokuwa wanaongoza mashuleni wanashika nafasi ya kwanza darasani, wanaenda engineering na medical school, alafu wale wanafunzi waliokuwa wanashika nafasi ya pili wanaenda kwenye MBA na LLB, hata sijui makampuni ya nini, alafu ndo wanakuwa mameneja sasa wa wale wanafunzi waliokuwa wanashika nafasi ya kwanza, alafu wale waliokuwa wanashika nafasi ya tatu wanageukia siasa na kuanza kuwaongoza wote walioshika nafasi ya kwanza na walioshika nafasi ya pili. Sasa wale waliofeli wanaenda kujiunga na jeshi, na hawa makamanda wa Kigoma tu hailiki mpaka ichemke, wote hapo juu, aliyeshika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu wanakuwa hawana amani, furaha haipo. Alafu wale waliopata sifuri sasa zero, shule walikataa, wanaenda kuwa waganga wa kienyeji. Hapo sasa ndo haiishi mpaka iishe. Hapo juu wote unaowaona waliopangana kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne, lazima tu atamfuata huyu mganga pale mambo yao yatakapokwenda kombo, yamewapima suti, hailiki mpaka ichemke. Sasa tuache kudharauliana. Kwenye miguu ya kuku hapo ndo kuna mboga, kila mtu ni bosi akiwa kwenye nafasi yake.
Bana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Leo niko mtaani kama kawaida, nimekuja kuwaona wana wako kijiweni. Eh bana, inakuwaje mwanetu?
Kama kawa.
Eh bana, vipi mwanetu?
Baridi hapo.
Ile ile Vipi mwanetu?
sana blaza.
Tawala mwanangu.
Naona mmepoa sana au sio? Bana, mimi nimekuja leo kupiga na nyie story hapa mbili tatu, afu tuambiane kama vijana, tusimuliane kama vijana, afu tuangalie haya maisha yanavyokwenda. Eh bana, wewe kwenye mziki unampenda nani?
Balaa MC.
Balaa MC. Yaani yule ndo wanayemuita 26 kipaji.
Ya, 26 kipaji.
Bana, unamuelewa sana, si ndio?
Ya, blaza.
Eh bana, wewe mwanetu wewe unamkubali nani?
Kwenye maisha yako mimi namkubali Kaje.
Kaje 45. Sheria ni ile hii
25.
Bana, watu wa 45 wazee wakaje, nadhani wana wanakuona, wana wanakufuatilia, wana wanazidi kukubali. Eh bana, tuko na wanetu hapa tunapiga nao story. Hebu tumcheke na mwana. Vipi mwanetu?
Safi blaza.
Kama kawaida.
Ah, uhakika.
Mbona kinyonge mwanetu?
Ah, hamna kawaida.
Wewe unamkubali nani katika singeli?
Ah, kweli kwenye singeli kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Kidensa.
Kidensa.
Ni noma sana.
Bana, anatisha, si ndio?
Balaa.
Bana Kidensa, taarifa zako hizo hapo. Wana wapo mtaani wanakukubali. Bana, mambo vipi?
Mtawala blaza.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Show ile ile.
Ya.
Wewe unamkubali nani katika singeli?
Ah, kwenye mziki wa singeli bwana, namkubali Jeusi MC.
Jeusi MC.
32 Jeusi.
Huyo 32 huyo.
Ya.
Bana, watu wana namba zao 32 Jeusi. Kama kawaida watu wamekuelewa. Mtaani watu wanakupokea na watu wanataka kuendelea kuyaona magoma yako kama kawaida. Kwa hiyo ukikutana na Jeusi unamwambiaje? Yaani Binivu labda leo ndo unakutana naye unamwambiaje?
Ah, kwanza brother Jeusi anafanya poa sana kwenye mziki wa singeli. Anajua.
Bana Jeusi unaonekana unajua sana kwenye mziki wa singeli. Sisi tunaendelea ku appreciate, endelea kuachia magoma. Ehe, mwanetu, wewe ukikutana na mwanao yule wewe unamwambia nini?
Nani Kidensa?
Eh, Kidensa unamwambia nini?
Ah, kikweli Kidensa anajua.
Ila mimi mbona sisikii sana kama magoma yanafunguka. Yaani aliachia lakini baadaye kama amepoa hivi. Hebu tuambie.
Hamna, hajapoa, labda wewe utakuwa mfuatilii vizuri, la Kidensa. Kidensa anajua kuandika.
Kidensa anajua kuandika. Wao wanetu wa Kidensa nadhani wote mnamfuata. Oa, mwanetu huyo hapa. Hebu yeye tumsikie. Wewe ukikutana na mwanao yule unamwambiaje neno la kwanza, kwa sababu nyie wazee wa mitaani mnajua yani muziki ya singeli inaenda faster. Hebu tuambie wewe unamwambiaje?
Kwa mimi hapo naambia tu apambane, yani aendelee, yani ile kwa sababu muziki anaimba yule, anaimba Kaje, ni muziki ambao yani sisi vijana tunatokea nao. Yani maisha ya kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nitamwelekeza tu kwamba azidi kukazana hivyo hivyo.
Bana Kaje MC inajulikana 45 sheria ile ile ya kwamba bwana wewe, watu wanazidi kuendelea, wanaendelea kufuatilia, wanaendelea kukubali. Kwa hiyo kila siku wewe achia magoma, una wana huko wanakuhitaji sana wakuone. Kwa hiyo inafika wakati wasanii mkubali kutoka kwenda mtaani hata kuwaona washikaji, kwa sababu na wao wanawamisi kuona uwepo wenu, kwa sababu wanakuwa wanasikia tu nyimbo zenu afu nyie hamtaki kuonekana.
Yeah.
Bana watembelee wanayo ili na wao wana enjoy kufurahia kwa pamoja na wewe. Vipi mwanetu?
Fresh tu bla.
Wewe unamwambiaje yani yule mwanao, unamwambiaje 26 Kipaji?
Mimi naambia aendelee kupambana blaza yetu, maanake sisi tunampenda sana, shabiki zake tupo kwa wingi, aendelee maanake mziki wa Singeli sasa hivi sio kama zamani. Sasa hivi unalipa.
Lakini hapo hapo Balaa MC unajua sasa hivi anafanya ndiyo kazi. Lakini kuna madogo wameibuka hapo, wako kana Sergeant, wakina Pattern, kuna mwingine tena amekuja kama pacha wake na Pattern. Yani wanavuruga kweli kweli. Vipi hapo?
Ah, madogo nao wanatafuta riziki kama anavyotafuta blaza yetu. Kwa hiyo hamna shida, ni hawana bifu nayo wala nini, hao wanafanya mziki kama wanavyofanya watu wengine.
Kwa hiyo game liendelee tu.
Game liendelee, mziki wa Singeli uzidi kutambaa Tanzania nzima na nje huko.
Bana, mziki wa Singeli uzidi kusambaa, uzidi kwenda mbele kwa sababu wana wanazidi kukubali kwa kile mnachokifanya. Nakwambia hata uwe mbea vipi, lakini huwezi kujua siri za kaburini. Kwa hiyo tuko na wanetu hapa, tunaendelea kuyajadili ya kwetu. Kaa hapo hapo, usikose kusubscribe na kushare na kucomment. Sisi tuko hapa na sisi tuko kwako. Wanaambiwaje? Kaa kijanja wewe, muda bado hautoshi.
Kabisa.
No money support, sina kazi nyingine hapa mjini.
Namba zetu zitakuwa zinapita hapo, utaona.
Chini hapo. Ziko mbili, kuna inayeingia na kuna inayetoka. Wote utachagua uingie utoke.
Uingie au utoke.
Ukipiga ya kutoka unajua wewe.
Unanunuliwa.
Ona wewe unanunuliwa. Bora upige ya kuingia. Family life.